Katika damu ya Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Naiona sadaka inapiga kelele kwa ajili ya huduma iliyo ndani yake. Kwa ajili ya huduma iliyo ndani yake. Ndio. Kwa ajili ya huduma iliyo ndani yake. Yeah, thank you Jesus. Utaona kinachotokea hapa. Kwa ajili ya huduma iliyo ndani yake. Pokea kwa jina la Yesu. Ukawe kile ambacho Mungu amekikusudia. Kila ukuta mbele ukabomoke, uache mpenyo. Kila dhoruba iliyotumwa kwako ikanyamaze katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu ya sadaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Subiri, inua mikono yako juu. Wewe nyewe wenyewe wengine hapa, mziki uko hapa, mziki uko hapa, haya, ngoma iko hapa. Ngoja niwaonyeshe kazi. Yesu ambaye aliteswa msalabani anazungumzia nini juu ya huyu mama? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kuanzia uzao wake na yeye Jesus. Roho ya kichawi unayewinda uchumi wake, unayewinda maisha yake, najua unanisikia. Waganga mlioalikwa kwa ajili ya kuharibu familia, kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho tunaingia kwa upako tuliopewa katika jina la Yesu, na ile mamlaka niliyopewa ya kukanyaga nge na nyoka kwa damu ya Yesu, naita Agnes na uzao wake kufunguliwa sasa hivi.
Hatutaki.
Mlijificha. Ngoma lazima ilipe tu hii. Mlijificha.
Hatutaki.
Hii ngoma lazima ilipe.
Hatutaki, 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 ndio.
Si mliweka mavi nyumbani? Mliweka nini pale nyumbani?
Tumeweka.
Mliweka mavi.
Tumeweka mavi.
Leo mliweka wapi huo uchafu? Mkaweka wapi?
Jikoni kwetu.
Mliweka jikoni kwake? Mliweka lini?
Usiku wa kuamkia.
Mkaweka usiku. Haiwezekani watu watoe sadaka alafu shetani wafuatilie, alafu wewe mganga umfuatilie. Yaani wewe mganga, nitakachokufanya leo,
Nimeitwa na mume wake, sina makosa.
uliitwa na mume wake, uliitwa kufanyaje?
Nimuone watoto wake.
Umuue na watoto wake.
Sitaki
Kanisa, piga kelele, sema power. Shout power. Hata wangejificha mbali, Bwana ametukirimia upako, tutawafuata popote walipojificha. Sema popote tutawafuata. Sijasikia kelele za wenye imani. Ninahesabu mpaka tatu. Wewe mganga, wewe mganga unatokea wapi? Sema haraka.
Sumbawanga.
Unatokea Sumbawanga.
Ndio, ndio, ndio.
Ulifanya fanyaje pale nyumbani?
Niliingia kwa njia ya hewa.
Uliingia kwa njia ya hewa
Ndio.
na ukaweka kinyesi nyumbani,
Ndio, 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 nimekosa.
na kupitia kile kinyesi mngefanya nini?
Tungeangamiza familia. Ndio, tungeangamiza familia yote. Hatumtaki huyu mwanamke.
Kwa nini hamtaki mwanamke?
Anatumbua sana.
Anawaumbua sana,
Ndio, anaharibu kazi zetu.
anaharibu kazi zenu,
Ameua majini mengi sana.
ameua majini yenu mengi. Majini lazima yafe katika jina la Yesu, sema lazima yafe. Majini yenu mangapi yamekufa?
Mengi sana.
Mengi sana.
Ndio, tumeyatuma mengi sana.
Mkila mkituma inashindikana.
Ndio, tumeshindwa kila njia. Tumetumia kila njia.
Kila njia mmetumia,
Kila njia mpaka kwenye vyakula tumeweka madawa.
mkaweka madawa kwenye vyakula mkakuta imegoma.
Ndio, ndio. Naondoka. Niachie.
So, hakuna kuondoka kwanza mpaka ujieleze hapa wewe. Nenda wapi?
Tumeweka jeneza ndani mwangu.
Mliweka jeneza ndani eh? Hilo jeneza mmeweka sehemu gani?
Tumeweka sebuleni
Mmeweka sebuleni. Jeneza la kuingia nani?
ya kuingia huyu mwanamke.
Aingie huyu mwanamke.
Ndio.
Sasa nini mnaona kinachotokea hapa?
Mateso.
Mateso.
Ndio. Tuachie, tumekosa. Tumeweka vitu vingi sana.
Kama wamekuwekea jeneza, hilo jeneza wanaingia wenyewe.
Wanaingia wenyewe. Sema wanaingia wenyewe. Sema kama wameweka jeneza, wanaingia wenyewe katika jina la Yesu. Hata kama umetoka Sumbawanga, wanaingia wenyewe. Hata kama wanatembea angani, wanaingia wenyewe. Sema amina. Tunamwabudu Yesu aliye juu ya yote, ndani ya yote, zaidi ya yote, aliye Alfa na Omega. Sema amina. Fire! Fire! Jesus. Visadaka vyake hivyo, na mlikuwa mnazuia asitoe sadaka, mlijaribu kuzuia. Hey, moto leo umewaka. Natamani kuyatukana haya machawi haya kwa jina la Yesu. Kanisa sema moto uteketeze, moto wa Yesu uteketeze, moto wa Yesu uteketeze. Waganga wote wa Sumbawanga, moto uteketeze. Wote wachawi waliokuja, moto uteketeze. Fire! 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 Imekuwa. Sema lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Piga kelele mwana wa mtume, sema lazima kieleweke. Sema lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Wataingia kwa njia moja, watatawanyika bila kuagana. Wataitana wakati wa kuja, wakati wa kuondoka hawatatambuana. Sema amina. Mama, unasikiaje?
Vizuri.
Umesema sebuleni kwako kuna jeneza, umeweka jeneza? Eh?
Sijaweka.
Hello. Eti sebuleni kwako kulikuwa na, niseme hivyo hivyo eti jamani. Eti kulikuwa na mavi. Umekuta mavi nyumbani kwako?
Ndio, yaligongwa asubuhi jana.
Uliyakuta jikoni? Yaani katika macho ya damu na nyama.
Ndio.
Sasa usiogope, uko salama. Weka sadaka yako, nenda ukae mwanangu. Uko safi. Kile kinyesi wanaenda kula wenyewe, watakula, watake wasitake watakula. Mwingine anasema nabii unayetoa wapi? Alisoma kitabu cha Isaya, inasema watakula nyama zao wenyewe na watalewa damu zao wenyewe. Kama walitegemea kunywa damu yako imeshindikana, watakunywa damu zao wenyewe. Sema na iwe kwao katika jina la Yesu. Jifunze kutoa sadaka ya zaka. Kazi yake ni kubwa. Siwezi kueleza saa hizi nikamaliza, lakini Biblia inaelezea sadaka ya zaka, inaieleza kuliko unavyojua. Na ndio maana kuna umuhimu huwa naombea hapa. Say amen. Jina la Yesu. Na iwe kwako. Katika jina la Yesu. Na iwe kwako. Katika jina la Yesu. Mama nisikilize. Nisikie vizuri. Nilipokushika mkono hapo, nimekuona unafanya hivi. Alafu nikawa nauliza manake nini? Naambiwa kuna mahali ulitakiwa uende na kuna mahali unatakiwa ufike kihuduma. Kila ukienda kuna wakati unasikia kuvunjika moyo, alafu unakaa. Unainuka, unakaa. Unainuka, unakaa. Unanisikia? Sasa ufanye toba ndani yako. Mungu anataka kufanya vitu vikubwa na wewe. Unanisikia? Fanya vitu vikubwa na wewe hivi hivi. Inua mikono yako juu ili uone hivyo. Shikilia tu sadaka yako hivyo hivyo. Hiyo nguvu itakuja hapo kwako sasa hivi. Kuna mahali utaenda, dakika chache utaenda.
Alafu utajua hiki ambacho nilikuwa nakwambia hapa ni kitu gani. Nataka tumchukue Roho Mtakatifu amsafirishe, ampeleke. Wangapi wanasema aende? Alafu akienda aje atusimulie eti. Akienda atusimulie. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu umenisemesha juu ya mtumishi wako. Wewe ni Mungu unayethibitisha, ulithibitisha neno lako.